Karibu sana Edu.
Sikujua kama ungekuja kwa haraka kiasi hicho. Na kuomba ukaniwakilishie kafara yangu hii ya damu kwa mkuu huko kuzimu. Kwani hapa siwezi kutoka. Na unajua kwa nini siwezi kutoka. Na kuomba na imani utafanya hivyo.
Asante sana Edu.
Mdogo tumbo inaniuma.
Kumekucha. Mama. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Karibuni tena, imekuwa neema na chai ipo tayari.
Hapana, tunakwenda kukabidhiwa kule nani kanisa. Kwa hiyo tunawahi mimi na mama yako mapema sana.
Amna, mpate chai kidogo tu maana yaani kidogo tu kwa ajili yenu nimeandaa.
Hapana, tumechelewa.
Lakini mume wangu tungepata breakfast.
Mama Doreen, tumeshachelewa kule, wanatusubiri. Sasa tutakuwa tumechelewa. Twende bana.
Basi Bwana Yesu awalinde.
Baadaye. Amen, amen, amen.
Wewe Kaisiki, mbona Rahma amki?
Rahma,
Kila nikimwamsha muda kwenda chuo umefika. We dada we. Mimi hata sielewi, yaani namwamsha hata amki.
Na vipi kuhusu ujenzi?
Kwa kuhusu ujenzi, baba mchungaji, ndio hilo swala bado linaendelea. Ujenzi wetu bado haujakamilika kabisa, na mpaka baba mchungaji anafariki alikuwa anachangisha hizo pesa kwa ajili ya ujenzi wetu ukamilike. Kwa hiyo nahisi utaendeleza baba mchungaji.
Amen.
Mtumishi wa Mungu,
Mimi mama.
nini sababu kubwa ya mchungaji aliyopita kufariki?
Kiukweli mamangu, kuhusu kifo cha mchungaji siwezi nikaelezea chanzo ni nini. Japo mimi ndo nilishuhudia kifo chake. Nilikuja kama kawaida kuja kufanya usafi na kumsalimia mchungaji, lakini nilipomsalimia nikaona hajaitikia. Ikabidi nimsogelee karibu, nikamsalimia tena, nikaona pia kimya. Nilipomgusa basi pale pale mchungaji akaanguka chini, na baada ya kuanguka nikaona damu zinaanza kumtoka masikioni na puani. Ndio nikakimbia nikaenda kuita waumini, tukaja tukamchukua. Kwa hiyo hatuwezi kuelewa chanzo ni nini mama.
Dokta, mwanangu.
Kwa cool down.
Mwanangu anaendeleaje dokta?
Punguzeni pressure. Rahma alikuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vimepelekea kuwa na asidi sana kwenye utumbo.
Lakini dokta, mwanangu mimi hajawahi kuugua vidonda vya tumbo.
Hata sisi imetupelekea kushangaa hivyo hivyo. Ni mzazi wa Rahma ni mama yake.
Mimi ndo mama yake, mimi ndo mama Rahma dokta.
Hamjafatana na baba.
Hamna, baba ameenda kazini, baba yake Rahma.
Mimi niwape moja kwa moja pole, kwa sababu vidonda vimempelekea Rahma umauti.
Dokta mwanangu, dokta mwanangu!
Mama Rahma,
Dokta mwanangu, dokta. Rahma hawezi. Dokta Rahma wangu mimi, dokta.
Mama Rahma, huu sio wakati wa kulia.
Dokta hapana, Rahma hajafa.
Huu sio wakati wa kulia.
Hajafa, hajafa. Mwanangu mimi alikuwa haumwi, dokta, mwanangu mimi.
Mama Rahma, ndio matokeo, hatuwezi kubishana nayo. Hatuwezi kubishana nayo.
Mama, mama, mimi.
Sikilizeni, sikilizeni. Tukisema tuendelee kupiga makelele au kulia haitosaidia, hawezi kuamka. Rahma ameshapoteza uhai, na labda niwasaidie tu jambo moja. Niongee na ambulance hapo, mumpeleke kwenye chumba cha kuhifadhia maiti, kwa sababu hospitali yetu ni ndogo.
Dokta mwanangu. Dokta mwanangu.
Mimi niwape tu pole sana.
Dokta, dokta, dokta mwanangu, dokta. Usilie. Usilie.
Mtumishi, hiyo hadithi ni kubwa sana na inatisha. Au atakuwa amekufa kwa njia ya ushirikina?
Hapana. Mama Doris. Nguvu za kishirikina haziwezi kushinda madhabahu ya Bwana. Nguvu ya Bwana ni kubwa. Bwana ana nguvu kubwa sana. Hawezi kushindwa na washirikina. Anaweza kuwa amekufa kwa ajili ya presha au amekufa matatizo mengine ambayo yanaweza kumkuta binadamu yoyote. Na maandiko yanasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Yote ni nguvu ya Bwana. Tuombe. Asante Baba kwa kutuweka hapa katika madhabahu yako mbele yetu.
Diki, wewe unakuja kwenye mkesha?
Ah, hapana, na mambo mengi ya kufanya.
Hayo mambo ndio yanakuzuia usije kwenye mkesha.
Ndio.
Kumbuka huu mkesha leo ni wa muhimu sana. Yaani huu mkesha ni wa kuteketeza nguvu za giza zote na za kichawi zote, yaani tunaziteketeza, tunazivunja kwa jina la Yesu.
Sawa, nitakuja lakini.
Mambo mrembo.
Poa.
Ah, unatembea kwa miguu peke yako. Unaenda wapi?
Naenda Bunju kanisani.
Unatokea wapi? Bunju.
Ndio.
Ise. Oh. Okay, sawa. Naomba nikupe lift.
Asante.
Mimi mwenyewe ni mtu wa Mungu kama wewe. Na isitoshe wacha Mungu kama sisi, watu wa Mungu kama sisi. Sasa kwa nini mwenzangu kama ni kuona unapita kwa miguu peke yako? Hebu njoo bwana nikupe lift bwana. Acha uoga.
Nashukuru.
Na Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Sasa kwa nini nisikupe wewe lift? Kwa nini nisikupende jirani yako? Maana sisi watu wa Mungu wote ni ndugu. Kwa hiyo mimi naomba tu uje nikupe lift.
Ndio najua.
Basi. Na nitajisikia faraja sana ikiwa nimekupa lift leo mtumishi mwenzangu.
Asante, nashukuru. Kweli?
Kweli kabisa. Ah, zunguka hivi.